Nyanyua simu niombee. E Mungu, ninaomba uzikubali kuzitumia nao simu zote hizi katika uwepo wako, si kwa sababu ya wao, lakini kwa sababu ya jina lako, ili jina lako litukuzwe. Na Mungu, ili atimie maneno ya Isaya kwamba wewe ni Mungu unayetimiliza maneno ya watumishi wako, ili ukayatimize maneno ya mimi mtumishi wako niliyekuomba na ukanituma maono haya kwao. Baba, ninaomba ukazitumie simu zao. Nimewaamuru wazime simu zao zote na wametii bila kukaidi. Wamezima simu na wamezima kwa mfano huo huo ya kwamba Adamu alipokuwa hai hakuweza kuproduce miracle, lakini Adamu alipowekwa kwenye usingizi mzito, maandiko yanasema alipowashwa kwa mantiki ya kuamshwa, mbele yake kulikuwa na muujiza. It's my prayer. Watu hao walionyanyua simu zao hivi, watakapoziwasha wameweka registration, wameweka muhuri, wameweka stamp ya kwamba they are ready for good news. Wajibu kupitia email, wajibu kupitia WhatsApp, wajibu kupitia Telegram, wajibu kupitia mitandao ya kijamii yote, Facebook, Instagram, Twitter, mitandao yote ya kijamii wanayoitumia. Wajibu kutumia fax, wajibu kutumia aina yoyote ya mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na wewe simu, haijalishi umetengenezwa wapi, haijalishi ni aina gani ya simu. Wewe simu, sikia neno la Bwana. Utatumika kama chanzo cha good news. Utatumika kama chanzo cha habari njema. In the name of Jesus. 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 Nyanyua simu yako vizuri. In the mighty name of Jesus. Ewe simu, ewe simu, kuanzia eneo la kwaya kutembea mpaka kule upper room, kwenda mpaka upande wa katikati, kwenda mpaka upande nilioko huu wa mwisho, nenda mpaka kule kwa watoto wanaosoma wadogo kule, kwenda kwa wale walinzi walioko nje, kwa watendakazi walioko sehemu za nje. Yoyote anasikia sauti yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na huyu mtazamaji ananitazama kwa njia ya TV, na huyu mtazamaji ananitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mitandao ya kijamii, kokote waliko, ewe simu, ewe simu, sikia neno hili, leta habari njema. Maandiko yanasema Mithali 25 na mstari 25, kama ilivyo kiu inavyokatwa na maji, ndivyo habari njema inavyompa furaha. Tena habari njema kutoka mbali mtu. Pokea habari njema, pokea habari njema, pokea habari njema. In the name of Jesus. Utashangazwa, utashangazwa na simu utakayopigiwa, na watu waliokukimbia, na watu waliokusahau, tena wengine usiowajua. Utashangazwa na wale unaowadai, hata wale wanaokudai wataongea nawe vizuri. Utashangazwa na watu walioshikilia vitu vyako watakavyoanza ku apologize, watakapoanza kuomba msamaha. Utashangazwa na vitu hivyo ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya watoto wako. Utashangazwa na habari njema unayoitafuta kwa ajili ya mumeo. Utashangazwa na habari njema unayoitafuta kwa ajili ya wazazi. Utashangazwa na habari njema unayoitafuta kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya mchungaji wako, kwa ajili ya kanisa lako. Pokea! Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo leo. Keti keti.